Mheshimiwa Fatma Taufiki anauliza, je, wananchi wangapi wamepoteza maisha kutokana na ajali za pikipiki kati ya mwaka 2022 hadi 2024? Swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Daniel Sillo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi 24, jumla ya wananchi 1113 wamepoteza maisha kutokana na ajali zilizosababishwa na pikipiki kwa mchanganuo ufuatao: madereva wa pikipiki waliopata ajali na kufariki 759, abiria waliopanda pikipiki na kupata ajali zilizosababisha vifo vyao, waliokuwa wanatembea kwa miguu kando kando ya barabara au njiani, ama walikuwa wanavuka barabara na kupata ajali ya kugongwa na pikipiki na kufariki dunia ni 71. Nitoe wito kwa madereva wote wanaoendesha pikipiki kuzingatia sheria ya usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoathiri wananchi wengi na kupunguza nguvu kazi katika taifa letu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu. Nina maswali mawili ya nyongeza kwamba idadi ya wananchi 1113 ni idadi kubwa sana. Je, nini mkakati wa serikali wa kuzuia ili vifo hivi ambavyo vinazuilika visitokee? Swali langu la pili, baadhi ya waendesha bodaboda wamekuwa wakipakia abiria zaidi ya mmoja kwa jina maarufu ambalo ni mishikaki, na hivyo husababisha kwamba wale ambao wamepanda katika bodaboda hizo, inapotokea ajali inawezekana kama ni wanne au watano, wote wanaweza wakapoteza maisha. Je, serikali haioni imefikia wakati wa kupiga marufuku upandaji wa mishikaki ili kunusuru wananchi?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufiki kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ajali kweli linaumiza Watanzania wengi na kupunguza nguvu kazi, na nitoe wito sasa kwa kamanda wa usalama barabarani kuzingatia kusimamia sheria ya usalama barabarani, lakini madereva wote pia kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria za usalama barabarani na kuzifuata, lakini pia na abiria pia na watembea kwa miguu wote, wadau wote watumizi wa barabara kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria ya usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo sio lazima. Swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu abiria zaidi ya moja, nitoe kwanza nielekeze kamanda wa polisi wa usalama barabarani kuzingatia kusimamia sheria, lakini pili, wadau wote watembea kwa miguu na abiria wote, tusikubali Watanzania kupanda pikipiki zaidi ya mtu mmoja. Kwa kila mmoja achukue hatua za tahadhari kuhakikisha kwamba mnapokuwa zaidi ya moja, itakapotokea ajali mnafariki wote. Kwa hiyo niombe nitoe wito kwa abiria wote, unapoona kuna abiria kwenye pikipiki basi usipande na wewe pia. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Tunaendelea na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Aziza Sleyum Ali, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Aziza Ali anauliza.